Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya ligi yenye ushindani ni Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2020/2021. Tunaona vita ipo uwanjani, vile vile vita ipo kwa mashabiki. Kwa hiyo tunaona ligi kwa sasa ni moja kati ya ligi ambayo inasemekana kwamba itakuwa na mvuto mkubwa sana, ikiwa tayari tumeshuhudia mizunguko mitano ya ligi imeweza kufanyika. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo tunaenda kuletea vinara wa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunaenda kuletea namba 1 mpaka namba 15, ambapo siku ya leo tutakwambia wachezaji ambao wanaongoza kwa mabao. Unavyoambiwa nafasi ya 15 inakamatwa na Kevin Friday. Kevin Friday anacheza Biashara United, yeye ana mabao mawili. Nafasi ya 18 ni Jamali Mtega, yeye anacheza Dodoma FC, ana magoli mawili. Huku nafasi ya 13 ikienda kwa Meshak Abraham, anacheza Gwambina, amefunga mabao mawili. Lakini kwa nafasi ya 12 inakamatwa na Yusufu Miiru, anacheza Kagera Sugar, ana mabao mawili. Na nafasi ya 11 inakamatwa na Hassan Kabunda, anacheza KMC FC, yeye amefunga mabao mawili. Kwa upande wa nafasi ya 10 inakamatwa na Lawrence Lusajo, anacheza KMC FC, ameshinda mabao mawili. Huku nafasi ya 9 ikikamatwa na Brigham Blaze, anacheza na Birgimana Blaze, yeye anacheza na Mungu FC, amefunga mabao mawili. Na nafasi ya 8 inakwenda kwa Marcel Kaez, anacheza Polisi Tanzania, naye ameshinda magoli mawili. Huku nafasi ya 7 ikienda kwa beki machachari wa klabu ya Yanga Lamine Moro, akiwa amecheza mechi karibia zote na ameweza kufunga mabao mawili. Huyo ni Lamine Moro, anakamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 inakwenda kwa Steka machachari raia wa Zambia, anacheza Azam FC, anafahamika kwa jina Obrey Chirwa, amefunga mabao mawili. Na nafasi ya 5 inakwenda kwa Mzamiru Yasini, amecheza mechi 4 na ana mabao mawili, anacheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na nafasi ya 4 inakwenda kwa Mamba Lusaka Clatous Chota Chama, Simba Sports Club, yeye amefunga mabao mawili katika michezo yote aliyocheza. Huku tatu bora ikiongozwa na nafasi ya 3 inakamatwa na Chris Mugalu, anacheza Simba Sports Club, amefunga mabao matatu. Tunaona katika nafasi ya mabao matatu yuko peke yake. Na nafasi ya pili inakwenda kwa Meddie Kagere, ama watu wengi wanamuita Ball Striker, anayecheza Simba Sports Club, ameweza kufunga mabao 4 katika michezo mitatu aliyocheza. Na nafasi ya kwanza inakwenda kwa Prince Dube, anacheza Azam FC, yeye amefunga mabao 5 katika mechi 5 alizocheza. Mchezaji huyu hapa ambaye tunamuona ni moja kati ya wachezaji wa kigeni na wanafanya vizuri katika msimu wake wa kwanza, ameanza vizuri. Prince Dube ndio anaongoza katika mpande wa mabao, ikiwa tayari mzunguko mitano imeweza kuchezeka na msimamo huu ama msimamo wa magoli umeweza kutolewa tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2020. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaona mchezaji gani wa timu gani ataweza kuibuka mfungaji bora msimu huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.